Toka nimekuja Kitowero nimeona kuna kero moja, kwa sababu hayo madini tunayachimba na kweli watu wanapata kidogo kidogo, ndio hivyo hivyo, lakini kuna kero moja tu, mheshimiwa, naomba unisaidie kwa hili. Hapa tuna changamoto ya maji, maji safi ya kunywa ndio shida. Tumepambana pambana, walau Mwenyezi Mungu ametubariki, tumepata eneo hapo lina maji safi kabisa. Nadhani ushahidi upo hapa. Ila mimi ningeomba kitu kimoja mheshimiwa, ungetusaidia yale maji pale, au serikali tusaidie yale maji pale, walau kutuwekea maringi yafunikwe, kwa sababu yako wazi. Lakini ukiangalia hapo watu wote ndio tunayategemea yale maji pale. Ina maana hata mtu akitoka huko akisema anakuja kufanya uhalifu tunakufa wote kwa mara moja. Kwa hiyo mimi ombi langu hilo tu.
Sasa mvumilie siku mbili hivi kipindi hiki, lakini mjue tayari DC amelibeba. Na si ajabu mkamuona akafika kuja kutaka kupata kuona nini kifanyike hapa. Lakini pia tunaye yule anaitwa Scott, tutamuomba naye yule ambaye anachimba visima, wao wanaweza wakamuomba kuja kuweka kitu hapa. Kwa hiyo muwe na amani. Sasa tuna jambo letu, si ndio?
Ndio.
Sasa jambo letu ni pamoja na maji. Kwa hiyo hili mimi nimelipokea na nimeona mazingira sio rafiki vile. Kwa hiyo katika kuboresha hayo, kwa sababu tuko kwenye maboresho ya daraja, barabara, bado tutafika pia na maboresho ya nini, ya maji. Kwa hiyo nimelichukua naenda kumkabidhi mtu wa idara ya maji, basi majibu mtaendelea kuyapata kwa sababu bado nitakuja kwenye shule hapo na kadhalika. Ndio. Lakini hili nimelipokea kwa mikono miwili, naenda kuanza nalo kazi usiku huu. Kwa sababu naogopa kusema sikuongozana naye, na hili ni jambo geni, nisije nikasema kesho kesho nikija mkasema DC uliongopa. Lakini kwa sababu nimelipokea na kwenda kuliweka, tupo vitafanyika, kitakachokuwa kinafanyika kule kitakuja kufanyika na hapa.
Sawa.
Hasa hili la kuangalia usalama wa hiki kisima, na ikiwezekana kama Scott atakuja aone kuna utaalamu mwingine, basi watatuambia tunachotaka wakilinde.
Ndio. Sawa. Kiboresha, sawa kabisa.
Sawa.